Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa bado na maoni ya watu yamekuwa ni mengi baada ya Zuchu bwana kuwa amekuja na kulalamika kwamba CAF hawajamlipa pesa yake ya show ambayo alifanya kule Kenya kwenye fainali za mashindano ya CHAN. Walimlipa kiasi, lakini kiasi kilichobaki ni wanamzungusha tu, kitu ambacho Zuchu amechoka na amekuja kuanika mitandaoni. Sasa huyu anasema kwamba mambo ya kukopwa haya du. Huyu anasema du, mbona unadai fedha kishamba hivi? Huyu anasema kwamba kanadai kafu Instagram ila haka. Huyu anasema unaona hivyo unavyojisikia ndivyo tunavyojisikia sisi kila siku mkifanyaga show za CCM. Huyu anasema mbona sasa unajinyima deals mwenyewe kwa kukosa busara, hutakiwi kuomba kudai watu Instagram. Huyu akaja akasema kwamba soma Kiingereza uelewe dada, busara zilishindikana. Huyu anasema kwamba unajinyima dili nyingi kwa kutojua Kiingereza au kutosoma vizuri maelezo ya Kiingereza. Soma vizuri uelewe kwa nini kaja kuzungumza hapa. Huyu anasema kwamba pesa walitumia pesa by the way, ni kwamba Zuchu anadai kwamba wamefanya mawasiliano mno lakini wanamzungusha tu. Huyu anasema tuko biza na kesi ya Tundu Lissu, usizue taharuki mitandaoni tafadhali. Zuchu dada, kumbuka kama mkubwa Diamond Platnumz alisema tufanye kazi, mwache malalamiko. Sasa wewe unalalamika nini? Piga kazi shosho. Huyu anasema kwamba ulipwe na waliimba national anthem. Huyu akaja akasema kwamba mchezo wa town hapa. Huyu anasema kwamba haujielewi, kumbe wewe unadai watu Instagram. Huyu anasema kwamba engineer is kaona hii akakimbia kwa wakala faster. Huyu akaja akasema kwamba utatoa. By the way, hapa alikuwa anamaanisha engineer wa Yanga. Sasa maandike eti engineer is. Huyu akaja akasema kwamba utakosa fursa wewe, malipo huwa yanachelewa kidogo, ungeuliza hata klabu yako ya Yanga wanajua utaratibu, wangekueleza. Huyu anasema kwamba sijui nani kaandika hii lugha. Huyu anasema kujifungia riziki nyingine tu, kuwa mvumilivu, hela zako utapewa. Zuchu umekurupuka, unajikosesha nafasi kwa mara nyingine. Kafu hawalipagi hapo hapo. Hujui dada. Huyu akaja akasema kwamba si ulisema umelipwa hela nyingi sana ama sasa ulienda kuwauliza who is Amanda surely wengine waliimba national anthem. Huyu anasema bosi wako alisema tufanye kazi, tuache kulalamika ovyo. Huyu anasema kwamba watoto wa Kasongo. Huyu anasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba we don't care, ulisaini deal kwa siri, why sasa hivi unaweka public? Kwa sababu ya payment. Kwa sababu ya payment kuchelewa, wangekuua kabisa. Huyu anasema kwamba kwani hukujua chani wako na mchezo. Huyu anasema kwamba wenye tuliimba national anthem tuchukue register tafadhali. Huyu anasema kwamba we dada, kumbe hovyo kabisa, kwani kazi anasema kwamba kwani kazi walikupa kupitia Instagram professionalism. Alafu mbele kwa cover Zuchu ndio aliwekwa mbele. Huyo akasema kwamba karibu Kanairo. Sasa unawadai Instagram, mlipeana Instagram. Na huyu akaja akasema acha kulalamika, kila awamu unalalamika, piga kazi, wewe ni mtu wa kazi, fanya kazi in Diamond's voice. Huyu anasema kwamba wenye tuliimba national anthem tushalipwa, nyinyi shauri yenu. Kwa sababu kwamba ukishakuwa mshabiki wa nyuma mwiko lazima zifyafiatuke. Ndio huyu sasa Zura anadhani CAF ni ofisi ya mtendaji wa serikali za mitaa. Huyu anasema kwamba kwa nini unatumia ChatGPT Zuchu na hurekebishi hata baadhi ya vitu, unaibisha Tanzania yenu. Huyu akaja akasema umeona kwa sababu kwamba hizo nyimbo zako za watoi wa daycare unataka malipo. Kasaran ulirukaruka tu ukipiga nduru unataka pesa. Da.